Kuna ile ambayo unanengua viungo unamsifu Mungu kwa roho na kweli, na kuna ile ambayo unataka so and so mahali pale anione. Na ukiona kuna watu wanaanza kusifu sana, wanaanza kukushangilia sana, ndio unanengua viungo zaidi kabisa. Hiyo inakuwa ni ya binadamu, si ya Mungu. Halo? Halo? Nataka niwaregeshe ndani ya Mungu. Nataka niwaregeshe katika harusi takatifu ya Mungu. Niwaregeshe katika mahali pa utakatifu. Maana utakatifu umetoweka kanisani. Tunakuwa na sijui unaweza kupatiana jina gani. Tunakosa kwenda katika another level katika mambo ya Mungu. As young people, let people see God in us. Hallelujah. Hallelujah. That's why Jesus, when he met the Samaritan woman, he asked her. That was our message in last Sunday at St. George's, Kaloleni. And Jesus asked the Samaritan woman, "Where is your husband?" The Samaritan woman said, "I don't have a husband." Jesus said, "You have said the truth. Because even the one that you have now is not your husband." Na aliyekuwa naye alikuwa ni wa sita. Alikuwa anajua amepata Yesu ni wa saba. Lakini huyu ambaye ni wa saba akakuja kukamilisha kila kitu na kumregesha zero. Hallelujah. Hallelujah. Yesu anapokuja huwa anakuja kuchunguza ndani. Tutoe uchafu wote wa kila aina. And Jesus told this Samaritan woman, "You have said the truth, because even the one that you have now is not your husband, but God is seeking." The Samaritan woman alipoambiwa kwamba hata yule ambaye uko naye saa hizi si bwana wako, akamwambia, "I perceive you are a prophet. We worship." Jesus told her that we know what we worship, but you worship what you don't know. Imagine tumegather hivi na hatumjui yule Mungu ambaye tunamwabudu. Tunakuwa na sarakasi, tunakuwa na mbwembwe, tunakuwa na nyimbo ambazo hakuna Mungu ndani yake. Ni kutake time na kutake time. Imagine hakuna kitu kizuri kama tulikuwa na umati kama huu ya wanafunzi wanaimba wakimrukia Mungu katika roho na kweli, nyimbo ambazo zinatoka katika moyoni. Haleluya. Kama ni makofi ni katika roho na kweli. Haleluya. Tunamsifu Mungu tukiinua mikono yetu. Kama ni kudance ni kwa roho na kweli. Kama ni kuabudu tumeinua mikono yetu, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivyo ndivyo Mungu anapendezwa na hivyo ndivyo Mungu anataka.
Amen.
Haleluya. Hata wale ambao wako kule nje hawamjui Mungu wanaanza kuona, sisi tuko naked, wale watu wamevishwa utukufu. Akikuona, akikutana na wewe, anajisikia kwamba kuna kitu ambacho wewe uko nacho na mimi sina. Anaanza kuhisi kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kisa na maana umejaa utukufu as a young man. Hallelujah. Umejaa utukufu wa Mungu. Umejaa haki ya Mungu, umejaa kicho cha Mungu. Hallelujah. Akipitana na wewe unasikia, this is ako na kitu kingine. Hata wale ambao huwa wanaenda wakifanyia wengine wanasema huyu ni tofauti. Njia yake huwezi kucross kwa sababu kuna utakatifu ndani yako. Umeenda another level with God. Hallelujah. Hallelujah. We have to get to another level by force. Amen. Can you say by force?
By force.
Sema by force.
By force.
By force, by fire.
By force, by fire.
By force, by fire.
By force, by
I have to get to another level with God. By force, by fire. I refuse to be the same. I refuse to go round. Hallelujah.
Amen.
There was this young man in the book of Daniel, chapter 1. Can somebody read this?
Chapter 1 verse 8, please. Quickly, somebody read. Please, as we are moving on, please, nobody should leave. I beg you. I beg you, we are finishing the meeting.
Daniel made up his mind not to let himself become ritual unclean by eating the food and drinking the wine of royal court. So he asked Ashpenaz to help him.
Yes, continue.
And God made Ashpenaz sympathetic to Daniel. I'll repeat. God made up his mind not to let himself become ritual unclean by eating the food and drinking the wine of the royal court. So he asked Ashpenaz to help him. And God made Ashpenaz sympathetic to Daniel. Ashpenaz, however, was afraid of the king. So he said to Daniel, "The king has decided what you are to eat and drink, and if you don't look as fit as the other young men, he may kill me." So Daniel went to the guard whom Ashpenaz has placed in charge of him and his three friends. "Test us for 10 days," he said. "Give us vegetables to eat and water to drink. Then compare us with the young men who are eating the food of the royal court and base your decision on how we look."
Amen. Daniel was a young man who loved God with all of his heart. Daniel was a young man who was in a foreign country. Hallelujah.
Amen.
Are we together? I want to get your attention, please. I want to get your attention, please. Daniel was a young man like you. He really feared God. He was a Jew in a foreign country in Babylon. And so the king needed some young people of whom were supposed to be in the palace to help him. And so there was Daniel, and then there was Shadrach, Meshach, and Abednego. But unto these young people, and especially Daniel, verse 8 is telling us that Daniel chose not and purposed not to defile himself with the king's food. And imagine there were some other young men who were also chosen from the same country, and they were in the palace. Hallelujah.
Amen.
The way up is the way for the people who have purpose in their hearts that they are not going to defile themselves. You want to get to another level with God? You have to choose and say in your heart that I'm not going to defile myself. I'm not going to lay my life down. I am not going to defile myself. Better I take these vegetables. That's what Daniel took. He took vegetables. And then he told this guy that, please, after 10 days, test us. Hallelujah.
Amen.
When a person who is purposeful in his heart to live for God, God is always together with this person. Verse 9 is telling us that God convicted this man to let Daniel take the food that he wanted to eat. Though he feared his king, but God convicted him in his heart to let Daniel eat the food that he was to eat. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He pursued righteousness. He pursued holiness with his God. He pursued the things that are to bring glory to his God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And he made decisions. Hello?
Hello.
He never wanted this other man to make decisions for him. He decided he's not going to defile himself. Then he made a decision and said, no, you see, we are not going to eat that food, but we have this that we're going to eat. Let not other young people make decisions for you. I am saying this because I know you are in a level of peer pressure. Peer pressure will try to bring your holiness down. Will try to defile you. Will try to make decisions for you. What you are pursuing, that which is holiness. I am telling you because I was also in a high school. I have gone through what you are going through now. I got born again in Form 3. Hallelujah.
Amen.
I went through what you are going through now. Because I know The level that you are in is not easy, and especially if you are saying this is my line and this is the way that I am going. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna mtu alisema kwamba Mungu si Athumani. Mungu si Joseph. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mungu si Athumani, Mungu si Joseph. Wewe uende ujichanganye changanye huko kijana, alafu unakuja siku yako ya ndoa, alafu unataka upatiwe virgin. Hello? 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 Wewe umeenda umejichanganya changanya huko, Mungu atakupatia yule ambaye pia amefanya namna gani? Amejichanganya. There is a lady, there is a young man ambaye amekuwa akisumbua sana mke wake. Wameoana si kitambo, ni juzi tu. And then baada ya harusi, dada si alikuwa anamwambia kwamba you know what, mimi niko hivi, sijawahi guzwa na mwanaume, sijawahi guzwa, mimi niko virgin tu bado kabisa. Sasa siku ile ya baada ya harusi, ndugu alipoenda ku test waters akapata sivyo vile alivyokuwa anajua. Sasa ameleta shida, ameleta shida, ameleta shida, mwaka mmoja wa pili, dada hana amani. Ikabidi tafutiwe counseling. Alipoletwa katika counseling akaulizwa, wewe ndugu, kwa sababu imekuwa hivi na hivi na hivi, wewe kabla hujaoa, tangu utotoni mwako umekuja umekuwa hivi, umewahi lala na wasichana wengine? Akasema eh. Akamwambia basi, ulichopanda ndio unafanya namna gani? Unavuna. Katika ujanani mwako, kila ambacho unapanda saa hizi. I am telling you this because what is affecting you now was started way back. And what is going to affect you in the future, you are planning it now. Hello? Your tomorrow is decided with what you are doing now. Hello?
Hello.
And now that means your destiny is in your today. What you are deciding for yourself today is dictating your tomorrow. Hello? Hello? Sijui kama tunapatana. Nataka upate hiyo point because it is a really big point. Your tomorrow is affected by your today. Kwa wewe ku affect your tomorrow, you have to prepare your tomorrow today. Safari ya kesho mtu hufanya namna gani? Huanza leo. Na kwa sababu hii ndio leo yako, kwa sababu ya safari ya kesho, please prepare your tomorrow today. You are going up. What you are doing now today is affecting your tomorrow. I am telling you the truth. What is happening to your life now was affected by your yesterday and the years that passed. Kama hukukuwa obedient, kama vile nyanya alituambia, Mama Petronila, kama haukukuwa obedient, haungefika mahali penye umefika saa hizi katika your form 4, form 1, form 2, form 3. Na saa hizi level yako ya obedience ina affect kesho yako. The Bible is telling us that if you are willing and obedient, you will do what? You will eat the good of the land. If you are willing. Willingness comes from the heart. Hallelujah. And obedience is the act. Hello? Yeah, that is like when you are having faith, faith is having it in the heart. But when you put it in practice, it produces. So what is affecting your tomorrow, it is your today. Sijui wewe una hang na watu gani around you. Because the people you are hanging around you, they are affecting your tomorrow. Let me tell you this, and hear this again and again. If you want to go up, you have to look for people who are higher than you. Hallelujah.
Amen.
People who are up higher than you. Don't move with the people who are in your level. For if you really want to go up. Kama unataka kwenda juu, tafuta wale watu ambao wako juu kukushinda wewe. Wale watu Unajua watafanya namna gani? Kwa sababu unawahitaji, watafanya namna gani? Watakushika wakuinue juu. Halo? Hello. Halo? Hello. Halo? Hello. Naona kuna mtu ananinong'onezea time. If you want to go up, you will need somebody who is up higher than you. Because there is no way that you can go up without having help. Let me finish because of time. But I had a lot. Amen.
Amen.
We want to receive another level. If you want help, leave or look for somebody who is higher than you. Somebody who is higher than you will rebuke you. Hello? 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 The Bible says that an open rebuke is better than hidden love. An open rebuke. We young people don't like rebukes. But when somebody rebukes you, he is trying to help you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siwezi kukubali kukaa na kijana ninampati mgongo na ninaona anafanya matope. Namwambia wewe unafanya matope. Hii sio unastahili kufanya. Wewe si mtu wa klasi hii. Hebu ondoka mahali pale. Hallelujah. I rebuke that person. If somebody rebukes you, he is trying to help you. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need to hang around people who are givers. Ai, kuna mambo mengi hapa. You need to have the spirit of forgiveness if you are going up. I think the rest I will get another time because we need enough time for this teaching and for these things. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There are so many. There are so many. There are so many. You have to prepare, because if you don't prepare, you are preparing to fail. Hello? Hello. If you don't prepare today for your tomorrow, then you are preparing to fail. Anything that you do, you have to prepare for it. If you don't prepare, you are preparing to fail. Na maandalizi inalingana pia na ile kiwango ya level unayotaka maishani mwako. You have to pay the price for your next level. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There is nothing that is good that comes easily. Nothing good comes easily. Anything that you see, ukiona mtu amevaa nguo ghali, I mean nguo nzuri, jua ina gharama yake. Ile kitambaa ukiangalia, hii kitambaa yako ni nzuri, jua kuna gharama alitoa zaidi. Ukiona mtu amevaa, wasichana, msichana, mtu amevaa viatu za juu na unaangalia ni nzuri, jua ule mtu amelipia gharama ya mahali pale. Nyumba nzuri unayoiona, jua ule mtu amelipia gharama ya kukaa katika ile nyumba. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anaendesha gari nzuri, jua kuna gharama ya kununua ile gari na maintenance. So kila kitu kizuri maishani ambacho unataka, ninakupatia ukweli ni kwamba lazima utalipia gharama kwa ajili ya hiyo kitu. Amen. You can stand on your feet. Nataka tuimbe wimbo huu, nataka baraka za Bwana, nataka baraka za Bwana. And don't go out, please. Please don't go out. We have to be in one spirit. Amen. Nataka baraka za Bwana, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Sisi sote tunataka kupona. Haleluya. Haleluya. Labda kama hutaki kupona ndio utakuwa unaondoka nje. Safari ya kwenda kwa ile shule nyingine utaenda. Wale naona ambao wanaangalia wenzao ndio waende. Tafadhali, there is a reason and a purpose why we came to this meeting. Let us not hurry up and lose the purpose of us coming here. The end of a thing is better than its beginning. The end of a thing. How you end matters most. So there is no need to come for a meeting like this one and then you just rush and hurry to go. Gari bado iko, utasafiri, utaenda. We are only having some few moments and then we leave also. Hallelujah. Hallelujah. I want you to receive something.
Before you can live. And that thing is here. That blessing is here. That breakthrough is here. That victory is here. That favor that you are looking in life is here. That new level that you are desiring is here. Hallelujah. Amen. Hallelujah. What God is looking for is looking for an hungry heart. A hungry heart that needs to be fed. A hungry heart that desires to go to another level. A hungry heart that desires God. I have a vision in life and I want you to help me fulfill this mission. This vision and dream that I have in life, I want to live in this kind of life. I want to be flying outside. I want to have this big thing. It is you, God alone, who is able to help me. Hallelujah. Hallelujah. We all need help from God. All of us, we need help from God. Hallelujah. Ninaomba tafadhali kutoka katika kilindi cha moyo wako. Kilindi cha moyo wako kiko hapa chini, karibu na tumbo yako. Ndio kuna kilindi cha moyo wako. Hebu imba. Imba umwambie Yesu karibu. Yesu karibu, karibu. Karibu moyo wangu upone. Ndio Bwana, nataka nipone Bwana. Imba pamoja na mwimbaji. Imba pamoja na yeye kutoka kilindi cha moyo wako. Imba. I want you to sing from your heart. I want you to sing from your heart. Sing it from the depth of your heart. Tell Jesus, karibu Yesu, karibu Yesu, moyo wangu upone. Upone.
Karibu
Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Imba kutoka moyo wako. Imba kutoka moyo wako. Ikiwezekana funga macho. Ndio, mwambie Bwana karibu. Ikiwezekana hata inua mikono yako juu kwa ishara ya kupeana yote kwa Bwana Yesu. Inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Hey, be obedient and do it. Obey and do it. Open up your hands up in the heavens. Hey, as you surrender all to God. Oh yes.
Karibu
Yesu